Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ea, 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 ea.
Ni mpumbavu. Mpumbavu amesema moyoni mwake. Dunia ya leo ina watu wengi ambao akili zao zimetiwa giza na shetani, na hata kama hawaamini kwamba kuna shetani, lakini hao watu wasioamini juu ya deity, juu ya kitu ambacho ni supreme zaidi ya mwanadamu, hao watu ambao wanasema there is no God, the Bible tells us wao ni wapumbavu, akili zao zimetiwa giza. Sasa dunia ya leo tulio nayo, wewe unapoendelea kukua, unapoendelea kusocialize na watu mbalimbali, utakutana na watu ambao akili zao zimetiwa giza. Kama ni wavulana, kama ni wasichana, wanakwambia mimi siamini juu ya Yesu, siamini juu ya Mungu, siamini juu ya shetani, siamini juu ya mizimu. Mimi ninachojua, mimi mwanadamu alitokana na hicho tulichosema. Mimi najua sayansi inatuambia mwanadamu alikuwa kwenye mayai yakatotolewa, baadaye akaanza kukua, sijui kama walizaliwa. Wana imani yao, wana imani yao. Mnajua hiyo theory, si ndio? Mnajua hiyo theory. Lakini hii theory inaendelea kuadvance mpaka leo. Ukienda magharibi, wale mtakao kwenda kwenye universities kwenda kusoma kule, mtakwenda kukutana na watu ambao wana propagate juu ya kutokuwa na Mungu, atheists. Wanaamini, yani wanasema hakuna Mungu. Lakini mtakapokuwa mnachangamana na hawa watu, kuna watu mko hapa, Bwana asifiwe. Usipokuwa makini, dunia ya leo itakuchukua na uanze kuitazama sayansi na kusema ya kwamba no, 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 no. Yani kama ni Mungu yuko wapi? Mbona ninaona ndege kubwa? Mbona naona watu wanakwenda kuishi kwenye sayari nyingine, wamepanga kwenda kuweka viwanja vya mpira, wamepanga sijui kuweka vitu gani huko kwenye space. Acha nikwambie, hata kama utaona maarifa yanaongezeka kiasi gani, mchana wa leo, mtoto wa Mungu, nataka kukwambia usisikilize elimu zinazoibuka na kudanganya. Wako matajiri, wako wasomi watakaokuja kwako wakuambie hakuna Mungu. Biblia inasema hata nyakati zile walikuweko watu ambao mioyoni mwao, just in their hearts, wanasema mimi siamini kama kuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Jirani yako ananisikiliza au ni wewe peke yako? Jirani yako anasikiliza au ni wewe peke yako? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hivi unajua maana ya moyoni au kusema moyoni inamaanisha nini? Mnaweza mkawa wawili hapa au wawili wawili, mnaweza mkawa mko sita hapa, kila mmoja mawazo yake hauwezi ukajua anachowaza huyu sasa hivi, hauwezi ukajua anachowaza huyu. Ila hakuna Mungu, bila kumwambia mwingine.
Lakini moyo wako ukawa umeamua hivyo, Mungu anajua. Halo, Mungu anajua. Sasa Biblia inasema mpumbavu. Hebu mwambie jirani yako mpumbavu. Sio huyo kwamba unamwambia ni mpumbavu, sawa? Jirani yako sio mpumbavu, okay? Bwana asifiwe. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Hii ni doctrine, ni aina ya mafundisho ambayo dunia inataka kuifundisha jamii, kufundisha watu ya kwamba hakuna Mungu, ili watu wanaomwamini Mungu waweze kwenda astray. Biblia katika Warumi inasema wote wamepotoka. Biblia inasema nanyi msifananishe namna ya dunia. Dunia yenyewe inaamua kwenda kinyume na matarajio ya Mungu na matakwa ya Mungu. Sasa nini kinachoendelea? Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Anasema wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Bwana asifiwe. Kama moyoni mwako, consciously in your spirit, if you will reach at the point of saying or believing there is no God, you are telling us you can do anything because you are conscious there will be no guilt. Maana utakuwa umeiambia nafsi yako hakuna Mungu, mimi ninajiishia mwenyewe. Lakini nataka kukwambia watu hawa ambao wanasema hakuna Mungu, kumbe wamepotoka, wameiacha njia ya Mungu, wametenda dhambi, wamemchukiza Mungu. Hakuna atendaye mema, hakuna atendaye mema. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, Bwana asifiwe. Kama moyoni mwako, nisikilize vizuri, kama moyoni mwako utafika mahali useme hakuna Mungu, unaweza ukafanya chochote, unaweza ukafanya chochote kwenye mwili wako. Halo, halo. Kuna mahali fulani nilikuwa, kuna mahali fulani akina dada wanaofanya uharibifu kwenye miili yao kwa kujiuza, kwa kufanya ngono, wao wanasema mwili wangu nina haki yoyote au nina haki zote ya kuutumia ninavyotaka. Hebu simama mahali ulipo. Nimeona kufundisha watu walioshiba ni kazi. Kufundisha watu walioshiba ni kazi. Halo, Bwana asifiwe. Sasa kwa dakika moja nisikilize ukiwa umesimama. Nisikilize vizuri. Okay? Nisikilize vizuri. Hawa watu walifika mahali wakasema mwili wangu au miili yetu tunaweza tukaitumia tujuavyo, lakini wakaenda zaidi wakasema tunaweza tukavaa tunavyojua. Wakawa na msemo unasema my dress my choice, yaani yeye anaweza atoke hapa akiwa uchi, anasema asiniguse mtu kwa sababu mwili wangu ninaweza nikautumia nipendavyo, mwili wangu ninaweza nikauvisha ninavyotaka mwenyewe. Watu ambao mioyo yao, maisha yao, wanafika mahali hawamwogopi Mungu. Vijana wengi wanatekwa. Vijana wengi unakuta wanaingia katika makundi ambayo yapo kwenye vyama Ambavyo vinasema mimi nilizaliwa na wazazi wangu, wazazi wangu nao walizaliwa na walizaliwa, na wale wa kwanza walitokana na wale chimpanzee. Mimi siamini juu ya Mungu. Huu ni upumbavu ambao mioyo ya watu, akili ya watu inakuwa imefunikwa. Halo, wangapi wanasikia juu ya kitu kinaitwa Marekani? What is Marekani or America? What is America? Eh? What is America?
People live. The place where white people live.
America is a place where white people live, according to him, okay? Uh-huh. What is America?
A country.
A country. So if it's a country, regardless of people who live there, but we know it's a state, it's a country. So in addition to that, there are black people who live there. Sijui kama kuna wekundu na wanjano. Eh? Jibu rahisi ni kwamba kuna watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Why the black people are discriminated in America?
Have you ever been in America? No. You just hear there is discrimination. Okay, yes, I agree with you. I have never been in America, but I agree with you there is discrimination. Even in Tanzania, sometimes we do discriminate people. Si ndio? Hata kwenye madarasa yetu unaweza ukakuta kuna discrimination. Huyu sio wa matajiri, huyu wamemwacha Mungu, wanasema hakuna Mungu. Maisha ya imani za namna hii ziko nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wazazi fulani mkoa fulani walipeleka watoto wao shule. Baada ya muda kuendelea, wazazi wale, mtoto mmoja, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano, wakagawanyika katika kuamini. Watoto wawili wanasema tunaamini katika Mungu aliye hai. Hawa watoto wa Kikristo wengine wakaja wanasema, hey, nilipofika kule shuleni nimekutana na jamii ya watu wanaosema sisi ni Waislamu, na wao yule mtoto akasema nimependa dini yao, kwanza wanasali mara tano kwa siku na sisi eti mara mbili tu, wakati mwingine hata kwenye chakula. Mungu bariki chakula hiki, amen. Hiyo ndo imeisha. Yeye akaona hawa watu wanasali mara tano, oh, I will follow their religion. Mwingine alipofika kwenye eneo lile la masomo aliyokuwa akisoma akasema, hey, mimi hata sihitaji eti mpaka niende kanisani. Nikikutana na ng'ombe naweza nikampigia magoti, huyo ndio Mungu wangu. Nikikutana na mbuzi, huyo anaweza kawa Mungu. Nikikutana na chatu, huyo anaweza kawa Mungu wangu, naweza nikamuomba. Watoto hawa wakagawanyika. Kuna wale walioitwa Buddhists, kuna wale walioitwa Waislamu, kuna wale walioitwa Wakristo, na familia hii ilipata shida, ilipata shida. Lakini ilipata shida kwa sababu gani? Hebu sikia, sikia. Sasa hivi kama ambavyo nimekwambia, kesho kutwa tu utaenda high school, utaenda university na utaenda kuwa exposed kwenye vyuo, kwenye maeneo mbalimbali ambayo kutakuwa na imani tofauti tofauti. Mtoto wa Mungu, tunakuambia Kuna Mungu mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ndiye unayetakiwa kumwabudu, na huyu ni Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amen. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ana nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hata kama uwe unajua Kiingereza zaidi ya Trump, hata kama uwe unajua mathematics zaidi yangu, hey, na mimi unajua ni mwana mathematics, ninajua simultaneous equation, msinisumbue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama uwe wewe unajua sayansi, wewe uwe ni msichana, wewe uwe ni mvulana, tunatamani kukuona leo una miaka 12, leo kesho kutwa utakuwa na miaka 15, 20. We want you to stand katika imani yako kusema mimi ninaamini kuna Mungu. Hata kama watu waseme wabadilike, lakini mimi nitaamini. Hata kama wanicheke, lakini mimi nitaendelea kuamini habari za Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Hamtaki kusema amen. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao utajaribiwa kuikana imani yako. Kuna mtu mmoja kule Mwanza, kuna chuo kinaitwa Bugando Medical Center na kule kuna university. Sasa huyu kijana alitokea Dar es Salaam akaenda kusoma kule, akaona wazazi wake wameishiwa pesa, na alichokifanya akasikiliza rafiki yake ambaye ana pesa. Mwishowe akauliza, what is your secret? Rafiki yake akamwambia, mnanisikiliza? Mnanisikia? Huyu rafiki akamwambia, hey, unahitaji pesa? Yaani ni rahisi, simple. Hebu mwambie jirani yako simple. Yule kijana akamwambia, nenda kwenye cyber au nenda kwenye eneo fulani wanapofanya huduma za internet. Nyakati zile hapa simu ilikuwa ni nadra, zimezagaa juzi juzi. Yule kijana akaenda kwenye eneo lile ambalo wanafanya huduma za internet, akalipia saa moja akae pale kwenye mtandao afanye mambo yake. Lengo alikuwa ameambiwa namna anavyoweza kupata pesa. Unajua nini alichokuwa ameambiwa? Akasikiliza mashauri ya yule mwingine. Kumbukeni, maisha yenu hautakaa na marafiki zako hawa wanaosema juu ya Yesu kila siku. Kuna mahali utakutana na vijana ambao watakuhubiria mambo mengine tofauti. Huyu kijana akamsikiliza rafiki yake akamwambia, ukienda kule, ukiingia kwenye Google kuna mahali uliza Freemason. Ukishaingia kule nenda, akamwelekeza mpaka mwisho. Kuna mahali watakuuliza donate, sijui give or donate blood, your blood, your own blood. Kwa hivyo nenda na kiwembe. Ikifika kwenye eneo la kutoa damu yako, jichane na kiwembe, halafu kuna kaboksi ambako walimuonyesha aweze kuweka ile damu yake mahali pale. Ukweli alifanya hivyo. Sasa jirani yako anataka atufanye tusimame tena. Jirani yako anataka akufanye tusimame tena. Mchunge, mchunge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise God. Yule mtu ilipofika wakati ana ile amejichana sasa na kiwembe, damu zimeanza kuchuruzika. Nyakati zile unakumbuka Umeme ni shida. Wakati anapeleka ule mkono wake pale kwenye kile kibox, umeme ukakatika. Kwa hivyo hakuweza kufanikiwa kudonate ile damu yake. Kwa maana nyingine, lile agano halikufanyika, lakini process aliyokuwa ameifanya, amekubaliana kabisa, nataka kupata msaada kwa kitu kingine. Huyu mtu baadaye alipotoka akamsimulia mtu mwingine, na mtu yule aliyemsimulia alikuwa Mkristo, akamsaidia. Ndugu, upatikanaji wa fedha hauji kwa njia hiyo. Sisi tunaomwamini Mungu. Alimshika mkono akamwombea. Alipomwombea, Mungu akafungua mlango pale chuoni, kukatokea scholarships ndani ya siku 3, na yule mtu akapata pesa. Bwana asifiwe. Si mmefundisha juu ya Roho Mtakatifu wakati mwingine anafanya miujiza eh? Halo, Roho Mtakatifu anafanya muujiza au miujiza. Sasa hata huyo kijana akakutana na muujiza, ikashindikana kujiunga na ushetani, lakini akaamini kumbe Mungu yupo. Ndugu zangu, nataka kusema sikilizeni, mpumbavu moyoni mwake amesema hakuna. I want to challenge you. Kuna maisha mnayaendea, dunia itaendelea kuwasukuma na kusema tunakutaka wewe useme hakuna Mungu, lakini huko kuambiwa kwamba hakuna Mungu utakuwa unajitenga na imani ya kweli. Sasa kitu ambacho nimekwambia ujitenge nacho ni juu ya kutokuamini juu ya Mungu. Wanaita hii elimu au doctrine inaitwa atheism. Wale ambao hawaamini wanaitwa atheists, wanaamini au hawaamini juu ya uwepo wa Mungu. Sasa Zaburi ya 14, hebu tuongeze pia Zaburi ya 14, Zaburi ya 14, Zaburi ya 14 na yenyewe inasema, kama umefika Zaburi 14:1, wote tusome tukisema. Kuna wengine hawajafika hapo, kuna wengine hawajafika. Zaburi ya 14, sote kwa pamoja tusome mstari wa kwanza, mstari wa pili tusome tena, mstari wa tatu. Bwana asifiwe. Mnaweza kuona maneno haya, kama moyoni mwako unasema hakuna Mungu, basi sisi tunasema umepotoka, umeiacha njia ya Mungu, na kwa sababu umeiacha njia ya Mungu unafanya yaliyo maovu, na Mungu anatuchungulia, anatuona kutoka mbinguni wanadamu wote, aone kama yuko mtu mwenye akili. Kumbe kuna mahali ambapo akili ambayo Mungu ametupatia inanyofoka, inatolewa, inafichwa na shetani, inafungwa, na mtu huyu anaanza kuishi kwa akili ya kishetani na anasema hakuna Mungu. Lakini kumbe matokeo yake ni kwamba Anafanya maovu, anakuwa amepotoka, ameoza na tena hatendi mema. Maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe. Kama vijana, Mungu anatamani maisha yetu tuyaelekeze kwa Mungu, na tukielekeza maisha yetu kwa Mungu atatukuzwa, atafurahia. Nataka tuongeze kitabu kingine, Mithali sura ya 10 mstari wa 14. Mithali 10 mstari wa 14. Mithali sura ya 10 mstari wa 14. Kwa pamoja tusome. Amen. Upande huu tusome kwa sauti kwa pamoja. Asante upande huu. Asante kule mwisho. Huya ni nyinyi nawasubiria msome. Hizo besi mbona hazisikiki, ziko chini chini? Hebu someni kwa sauti. Aha. Asante. Haya, tusikie na kule wadhamini wetu wa mkutano. Karibuni sana. Ehe. Hata hawana Biblia, acha tuwaache hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanawaza tutakavyokula pilau jioni. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nani ameelewa maneno haya? Yanasema watu wenye akili huweka akiba ya maarifa. Nisikilize vizuri ninapomalizia. Watu wenye akili huweka akiba ya maarifa. Sasa hivi unafurahia kuja kempu au kambi ya vijana au watoto namna hii. Halo? Sasa hivi unajifunza neno la Mungu. Sasa hivi unatakiwa uweke akiba mtoto ambaye tutamsifia, tutamheshimu, tutamuona ana baraka katika maisha yake. Ni wewe unayeweka akiba ya maarifa, ni wewe unayeweka akiba ya neno la Mungu. Wewe tutakuita una akili. Halo? Akili sio kupata A ya mathematics peke yake. Akili sio kupata A ya science peke yake. Ndiyo, ni moja ya akili au maarifa, lakini Biblia inatuambia mtu mwenye akili ni yule anayeweka akiba ya maarifa. Maarifa yapi? Maarifa ya kumjua Mungu, ili utakapofika mahali watu waseme hakuna Mungu, akiba yako, utaenda kwenye gallery, utaenda kwenye archives yako, utaenda kwenye himaya uliyoweka kule, uambie The Bible tells me, mjinga anasema, mpumbavu anasema hakuna Mungu. Na Biblia inasema watu walifanya njia zao, walipotoka, Mungu akawaacha wafuate njia zao. Wewe ukawaambia mimi najua yuko Mungu na nitamfuata Mungu. Huyo ni mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If you want to prove to us that you are a genius, you need to preserve the word of God katika maisha yako. Bwana asifiwe. Usituambie tu kwamba unaweza ukasolve hiki, ukagundua hiki. Tunatamani kwako wewe kijana leo, kama unataka tukusaluti, tuseme huyu mtu ana Yesu ndani, tena hamuonei haya. Kuna watu sasa hivi hata hapa mmeshaanza kuogopa kusema praise the Lord. Kuna watu mmeshaanza kuogopa hata kuambia watu shuleni, mimi namjua Yesu, mimi namwamini Yesu. Mmeshaanza kuogopa. Kuna wengine mmeshaanza kutongozwa, mnaogopa kusema mimi na Yesu. Kuna vijana hapa mmeshaanza kutafuta tafuta visichana, unasema I love you. Si kuna vijana wa namna hiyo? Si wapo? Si wapo? Bwana asifiwe. Kuna vijana wengine wameshaanza kusema you know, I wanted to tell you something. What is something? Eh? What is something? Mmesikia hiyo? Hata sio something, ni something. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu mmeshaanza hata kuogopa kusema I believe in Jesus Christ. Siwezi nikaiba. I believe in Jesus Christ. Siwezi nikafanya uasherati. I believe in Jesus Christ. Siwezi nikafanya mambo ya ulevi. I believe in Jesus Christ. Kuna watu, Biblia inasema yeyote atakayenionea haya mbele za watu, na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. We want to raise a generation that will declare, I believe in Jesus, and wherever I will go, whatever I will be doing, I will be declaring Jesus is my personal savior. Sitaogopa. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanasema mchungaji, sikiliza, hata kama nijue Kiingereza vocabularies zote, nijue mathematics yote, nijue history yote, nijue geography yote, nitembelee kwenye ndege huko, niende dunia yote, bado nitakuwa mimi namkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nione mikono juu. Aya, ukiwa unaendelea kunyosha mikono juu, ukiwa unaendelea kunyosha mikono juu, wale ambao mko tayari, hata kama mtu atakuja kwako aweke bunduki aseme leo sema Yesu sio Mungu, wangapi mikono yenu itaendelea kuwa juu, hata kama upigwe risasi, hata kama unyimwe umoja wa wanafunzi wengine, wale vijana wanasema huyu hatumtaki, wangapi wanasema nitaendelea kumkiri Yesu? Nani anaendelea kunyosha mkono? Wangapi wanasema hata kama vijana wenzangu na madawa. Kuna mwingine anayetaka kuwa mchungaji? Kuna mwingine anayetaka kuwa mchungaji? Nani? Bwana asifiwe. Aya, asante mchungaji, nenda ukakae sasa, nimebarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Hebu sikilizeni, namalizia, twende kwenye michezo tukawafunge magoli mengi. Amen. Amen.
Amen. Amen. Negi alisimama na tumezungumza akina dada, sikilizeni, kama jirani yako anaongea na wewe, wewe ndo tutakushangaa. Yaani wewe unayemsikiliza ndo tutakushangaa. Bwana asifiwe. Akina dada, kuna watu watawafata wakitaka kuharibu maisha yako. Wewe kijana, unapoendelea kukua, mabadiliko ya mwili yanapoendelea, na wewe kuna mahali utajaribiwa. Mwili wako unatakiwa ukae nao vizuri. Kesho tutaambiwa vizuri, lakini ninachotaka kusema, kuna vijana wengi wameharibiwa kwa kuingizwa kwenye mambo ya uasherati, kwenye mambo ya uuzaji wa madawa, na matokeo yake wameanza kuharibu watu wengine. Vijana wanadanganya vijana wenzao, wanadanganya wasichana, wanajidanganya wao wenyewe. Kijana akikufuata kijana mwingine aanze kukwambia matumizi ya madawa ni mazuri, kijana, tunaweza tukatafuta wasichana tukaanza kuenjoy. Huyo mtu anataka kukuharibu. Halo, kuna mtu mmoja alikuwa so clever, bright, bright, so bright darasani, akaanza kutafuta. Alipoanza urafiki na wasichana, urafiki wa mapenzi, akaanza kuacha kuandika notes, akaanza kutazamia kwenye mtihani, anaangalizia kwa jirani. Matokeo yake mwalimu alipogundua kazi zake ni za kucopy and paste, akaitwa, akaulizwa, kwani wewe namna gani? Akajitetea tetea, wakaenda chumbani kwake, waliposachi wakakuta barua tatu. Ya kwanza inasema, halo mpenzi wangu, ninapokuwa darasani situlii, ninakuwaza wewe tu, I really miss so much. Barua ya kwanza haikuwa na jina. Ya pili ikakutwa na jina, hello so and so, tutakutana wapi? Hey, walimu walipoona hivyo, mnanisikia? Walimu walipoona hivyo wakaenda barua ya tatu. Barua ya tatu ilikuwa ya yule msichana amejibu, sasa mimi naogopa wazazi wangu walinifundisha nisifanye uasherati, lakini whatever you will tell me I will cooperate. Huyu msichana tutamsaidiaje? Huyu msichana tutamsaidiaje? I'm asking you guys, huyu msichana tutamsaidiaje? Kuna watu huko wanasema tutamtoa mapepo, wengine Kambi hii mbona watu aya, kijana tumsaidieje? Kijana wazazi wake waliitwa, walipoitwa wakaenda shuleni, baba na mama. Walipofika shuleni, wazazi wakaambiwa, mtoto wenu ni mzuri, tabia yake ilikuwa nzuri, lakini recently tumeona tabia imebadilika. Wazazi wakaanza kumark, huyu mtoto wetu fulani, huyu mnayemzungumzia, unajua kwa nini? Akiwa nyumbani, sikilizeni, acheni kuongea, acheni kuongea, sikilizeni, sikilizeni. Wazazi wakasema, huyu ndiye mchungaji wetu wa nyumbani, huyu ndiye anayetuongozea ibada, huyu ndiye anayeombea chakula, huyu ndiye anayeombea wageni wanapokuja.
Baba, katika jina la Yesu walinde wageni, walinde njiani, chakula. Baba, tunakushukuru kwa chakula, ukibariki. Tukitaka kwenda kulala, yeye ndiye anayeongoza ibada nyumbani. Kumbe amekwisha kuanza mahusiano na msichana huko shuleni. Wazazi wakakataa, nyinyi walimu hapana, nyinyi mna upendeleo. Wazazi, walimu wakaleta barua zile wakawakabidhi wazazi. Tell us, huu ni mwandiko wa nani? Walipoona mwandiko ni wa yeye mwenyewe, wakakasirika. Fulani mchungaji. Bwana asifiwe. Ninataka kusema hivi, wanaume, vijana, tuko duniani, miili yenu kuna wakati itawashawasha. Hebu sema kuwashawasha. Miili yenu kuna mahali mtataka kudanganyika. Semeni mioyoni mwenu, mimi sio mpumbavu, mimi sitamkataa Mungu. Pamoja na kutaka kudanganywa, lakini mimi nitasimama na Mungu, sitafanya uharibifu katika maisha yangu. Biblia inasema mtu mzuri, mtu mwenye akili hutunza akiba ya maarifa. Linapokuja jaribu, unatoa hazina ya maarifa hayo, unasema kama Danieli, sitakubali kuabudu miungu. Shadraka, Meshach na Abednego hawakukubali kuabudu sanamu kwa sababu walijua Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila, kuna mtu hajasema usiwe na miungu mingine ila. Bwana asifiwe. Moyoni mwako tunza hazina ya maarifa ya kumjua Mungu. Maisha yako yawe ni ya thamani mbele za Mungu. Maisha yako walimu wajivunie, maisha yako lecturers wajivunie, maisha yako majirani waseme ndio, kwa huyu mtu kuna Mungu. Tumejaribu, tumeona, tumeshuhudia katika maisha yake. Bwana asifiwe. Na leo kuna dini nyingi za ajabu ajabu. Kuna wengine mtajikuta mnapokwenda huko kwenye mashule, kuna wengine mtachukuliwa na marafiki, twende kwa mchungaji wangu. Mchungaji mwenyewe yani hata sio mchungaji, ni mchungaji wa jina, lakini yeye mwenyewe hana mahusiano mazuri na Mungu, kumbe ni mtafuta pesa. Kaeni na Mungu, mcheni Mungu, moyoni mwako ukiri yuko Mungu, hata wakati wa shida, wakati wa raha, useme yuko Mungu ambaye Mungu ametaka nitembee katika njia yake. Nataka kumaliza kwa kusema mstari niliyowaambia wale mliokuwepo last year kule kwenye kambi nyingine. By the way, huku naona kuna hewa ya kutosha tosha. Anyway, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Last year tukiwa kule mnaita Barbro Johansson. Huko huko, Bwana asifiwe. Kama alivyosema, mlipokuwa kule niliwaambia mstari ambao nataka kuwaaga nao katika ufunguzi wa semina yetu au wa kambi yetu. Mstari huu unatoka katika Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Kumbukeni tumezungumza juu ya imani ya Kikristo ambayo unatakiwa uisimamie, uisimamie imani yako, usiteteleke hata utakapojikuta uko India peke yako, uko China peke yako, uko Marekani peke yako, uko kule mikoani. Wachaga wenzangu, Bwana asifiwe. Mpo hapa Wachaga wenzangu? Kuna mababu zetu na wazazi wetu wengine wanatuambia Tukienda Krismasi kule wanachinja mnyama, tunapewa damu. Wachaga wenzangu tukatae hiyo, sawa? Wasukuma wenzangu mpo? Wasukuma wenzangu mpo? Mnapoenda Usukumani mnaingizwa kwenye vijumba fulani, unaambiwa sasa wewe utakuwa utaendelea, unawekewa na kadude hapa, halafu mayai yanavunjiwa kwenye chombo hicho, unaambiwa hakuna atakaye kuroga, hakuna. Ukatae, maana unaingizwa kwenye ushirikina. Wabena na Wambea, watu gani hawa? Watu wa Mbeya kuna kabila gani huko? Wanyakyusa. Bwana asifiwe. Kuna mahali mnaenda kwenye vile vichaka, unapelekwa kule, eti wazazi mababu walifia hapa. Ukifika na we unaambiwa piga magoti sasa, useme babu, kule uliko unikumbuke. Tunatamani wewe mtoto wa Mungu usimame na Mungu hata wakati ambao unalazimishwa kufanya vitu vibaya, unasema hapana, mimi namjua Yesu, mimi namjua Mungu. Na wale Wasambaa wenzangu, na wale Waha wenzangu, na wale Wakuria wenzangu, na wale Warundi wenzangu, na watu gani? Wamasai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya, tusome Mithali 13:20 kwa pamoja kwa sauti kabisa. Mithali 13:20. Kama jirani yako hata soma, muulize ulikuja kufanya nini. Kama jirani yako hata soma, umuulize you why coming here? Sinacho ni Kiingereza jamani. Why coming here? Eh? Bwana asifiwe. Aya, Mithali 13 mstari wa 20. 2, 3. Hizo sauti kweli ni sauti za watu wa vijana wa namna hii? Sauti za watu kwa pamoja, 2, 3. Enenda na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Mmesikia hiyo? Umesikia hiyo? If you want heavenly authority to appreciate you, to congratulate you, walk with people who are full of wisdom. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu afurahie, atukuzwe, ainuliwe, tembea na watu wenye hekima. Haleluya. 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 Kama hata kimbia, tutamtoa mwingine. Nataka kuona ukikimbia. Asante. Bwana asifiwe. Enenda na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Mtu yeyote anayeambatana na wenye hekima ana acquire hekima, anapata hekima. B yake inasema nini? B yake inasema nini?
Ehe. Bali rafiki wa wapumbavu. Nani anataka kuwa na rafiki mpumbavu? Moyoni mwako kama unasema hakuna Mungu, wewe ni mpumbavu. Kuna watu wanashika urafiki wapumbavu. Sasa wewe moyoni mwako mshike Mungu na useme mimi sitaambatana na watu wapumbavu. Biblia inasema bali rafiki wa wapumbavu ataumia. The English version says this man, this woman will suffer harm. Ataumia, ataharibikiwa. Kuna vijana wengi wameharibikiwa. Kuna watu wanalia na magonjwa. Kuna watu wanalia wanaenda hospitali kwa sababu walifuata marafiki wabovu. Nani ananiahidi anasema, mchungaji, yaani hivi ninakukodolea macho hivi kabisa, sitakubali kufuata marafiki wapumbavu. Nani anasema namna hiyo? Amen. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini marafiki wapumbavu wana tactics, they have these good traps to trap you. Wana njia nzuri za kukukamata vizuri wanavyoweza kujua. Atakuja kwa maneno matamu, atakuja kwa njia nzuri, lakini ninachotaka kukuhakikishia, ebu fuata neno hili linasema, weka akiba nzuri ya maarifa, ndipo tutakuona wewe una akili. Sijui kama jirani yako ana akili. Sijui kama jirani yako ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Asante. Nani anasema mchungaji, nimehangaika kukuelewa. Nimehangaika kukuelewa ila nitakuelewa tu siku zingine. Nani anasema hivi? Okay. Wangapi wanasema sasa hivi niko kijana, ukweli nitaenda university, nitaenda China, nitaenda. Na wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.